Kukosa kutambua na kufurahi mazuri ya watu ni chanzo kingine cha kujihuzunisha na kuondoa furaha. Tuko pamoja? Watu anamwekea wivu hata mume wake akipandishwa cheo kazini. Sasa tatizo gani? Kweli. Sasa mbona amekuwa CEO, mkurugenzi, imekuwaje? Hakuna lolote la maana. Sana sana ataongeza nyumba ndogo tu. Furahi kwanza katika hili zuri. Sasa kama wewe kila zuri linapotokea moyo wako unaondolewa furaha, na watu wajitahidi kutenda mazuri, una akiba ngapi za huzuni sasa? Maana kila zuri litakapotendwa wewe umehuzunika. Furahi katika mazuri ya wenzako, jijengee akiba ya furaha moyoni. Ilikuwa ni UEFA Champion. Mimi si mwangaliaji sana wa mpira, lakini ile mechi nilikuwa nikiangalia. Huyu wanamuita nani huyu? Ronaldo. Ronaldo. Sijui timu gani walikuwa wanacheza na timu gani, mimi nimekuta tu kwenye screen wenzangu wanaangalia na mimi nikajikalisha. Naona mechi inaendelea, lakini naona mpira mzuri, nikakaa niangalie. Lakini huyu Ronaldo yuko timu hii, timu nyingine iko kule. Huyu mchezaji adui upande wa kinyume na Ronaldo aliudaka mpira, akapiga chenga, akapiga chenga, akamrushia mwingine. Yule mwingine alijua Ronaldo alivyo plan, huyu mchezaji alivyo plan, wanalenga goli lile la Ronaldo. Yule mwingine kausogeza mpira vizuri ukaenda, jamaa akautuliza kwa kichwa vizuri, kalilenga goli. Na golikipa ameenda vile, yule kalitandika kwa hivi. Mimi vile vile pale pale nikashangilia. Yaani nikajikuta nimeingia goli. Lakini goli lile lilivyoingia walifungwa akina Ronaldo. Shanielewa? Lakini Ronaldo alikuwa hivi analiangalia lile goli linavyoingia. Lilivyoingia akapiga makofi hivi. Na akaenda kwa yule mchezaji aliyefunga akamshika mkono. Maana yake nini? Hata kama uko upande kinyume na mimi, lakini tekniki hii uliyoifanya, mchezo huu hapo ulivyolitengeneza hilo, umewini kaka, hongera. Na tayari hapa ameshajifunza. Nilisoma kitu kizuri sana, furahi katika mafanikio ya wengine, hata kama unaona kwamba ni maadui. Please, kuna uwezekano wa kujifunza kitu hata kwa huyu aliye adui, hata kama hamcheki naye, iko fursa ya kujifunza kwake. Na tayari ukijiseti katika mind hiyo ya furaha, wewe ni asset ya Bikira Maria katika kazi hii ya kitume, kwa sababu hawa ndio wanaotafutwa wawe wadau wa kupeleka furaha kwa wengine. Tunaenda pamoja? Hilo ni jambo la maana sana. Mliokuja baadaye, kwa nini tunasisitiza furaha? Tunataka kweli tupeleke furaha kwa watu wengine. Na niwaambie kitu, kumaliza hili la kuwa na furaha, sisi katika utume wetu popote pale tuwe tunatafuta ukarimu wa watu kwa ajili ya chombo hiki kuendelea, tuenende katika nyuso zenye furaha. Hatujui tumetoka katika majumba gani nini, lakini shape your impression with joy, muonekano wa furaha. Na mimi nilikuwa kijana sasa wakati ule katika kuwaza, siku moja tukawa tunaleta utani katika kuongea. Ukiwaangalia mabinti wote wote hawa wasomi hawa wote, nywele sio zao, wako wenye mawigi, wako walioyafungia fungia madudu mengine. Sasa sokomoko likawa linakuja haya manywele haya ya kuongezea ongezea, mvua inaponyesha, kumbe yakinyeshewaga yananukaga yale. Kwa hiyo mvua inaponyesha ni mahangaiko. Sasa kuna kina kaka wakorofi wakiona hapo mahali ndio wengi wanaingia, wanawahi wanafunga, alafu wanataka wale wadada wenye mawigi wanyeshewe, waliosukia sukia madudu. Sasa ulizana hivi, kumbe kuna ukweli mwingine tukaujua, kumbe wakiyafunga yale kama wameshonea inabidi Wasitie maji kule, jasho hili. Asante Iringa, kuna baridi. Da hii mimi siingilii interest za watu, hii ni mitindo tunaongea, lakini what is the point we are trying to make? Anapita msichana mmoja wa Kihindi mwenye nywele hizo, mwingine Mkorea, sijamuona akihangaika yafanye manywele yake yawe kama ya kwetu. Sasa nikawaambia, hivi mnajisikia ninyi ni wanyonge sana mbele ya wale? Hamjawa wazuri zaidi kuliko wale? Halafu udhaifu huo mbona siuoni kwa wanaume? What's wrong? Maana yake dada zetu hawajaridhika. Na mimi naweza kuziona nywele nzuri za mdada wa Kiafrika, hajatia madudu lakini amefanya relaxer hajaongeza kitu, ni zake, amecheza nazo nywele zake mwenyewe. That was a discussion. Tukawa naongea na nasema hatuingilii, hayo ni mambo private, lakini tunaongelea habari ya kuridhika na kujikubali kama chanzo cha furaha. Sasa mbio mbio mpaka waogope kunyeshewa kwamba baadaye zitanuka. Maana yake nini? Na gharama yote hii na tabu yote hii, does it not speak that you are not content? Wewe huna sasa sijaelewa na nimekuja kugundua kweli kuna mtu aliwahi kukosa furaha kabisa kutokea mahali kwa sababu ya shida tu ya kunyeshewa mvua kichwani. Haitupi kuridhika. Ndugu zangu, tunasaidiana kujijengea furaha moyoni, na katika kusaidiana huko tunajaribu kueleza hivi vile ambavyo master plan wa nafsi yako Mungu amekushape wewe, unapendeza, uko mzuri, na usikaribishe mahangaiko sana. Wewe ridhika, na moyo wa kuridhika si tu kwa habari ya muonekano wangu, moyo wa kuridhika sio tu kwa habari ya kipato changu, moyo wa kuridhika si tu kwa habari ya usalama wangu. All that unaleta amani moyoni, unaleta furaha moyoni. Na tukijiweka hivi kwamba tuko tayari kujipokea na kujikubali na kuwa na furaha, tutaendelea kweli kuwa wadau wa kupeleka furaha kwa wenzetu bila kuchoka. Kwa hiyo tunasisitiziana hilo, ridhika, jikubali, jipokee, utakuwa na furaha kwa kuwa hivi ndivyo ulivyo. Wiki mbili zilizopita kuna kesi moja ilifunguliwa India ya mkaka mmoja amemshtaki mpenzi wake ambaye sasa alikuwa mwanandoa mwenzake, na ile ndoa imetangazwa null and void ab initio, yani imebatilishwa. Unajua kwa nini? Alifanya kitu kosa linaitwa misrepresentation, kwamba dada yule kajipika makeup muda wote wa urafiki wao wa mwanzo, yule jamaa hakumfahamu mpenzi wake kwamba yukoje. Alivyomwona na makeup yake, siku hizi kuna polish wanajipaka eti kublush. Sasa sijui alikuwa na makovu mahali, si poda iko kama uko mweusi unakuwa maji ya kunde kidogo. Haya, sasa kilichotokea ni kwamba baada ya siku wa kwanza katika ndoa, huyo dada alipoenda kuoga, alivyorudi jamaa alishtuka. Sasa kinachotoka bafuni ni kitu gani? Sasa akasema nini sasa? Hiyo nitarudisha tu dakika chache. Utarudisha kitu gani? Umetoa nini kwani? Kumbe ni rangi imetoka. Kwa jamaa hivi mimi kama toka mwanzo ningekuona hivi ulivyo, kungekuwa na nini? Lakini kwa kuwa mimi toka mwanzo sikukuona hivi, ninapata kwazo, hapana, umenitendea vibaya. Honeymoon ikaharibika na akafungua kesi, maana hapa sasa gharama za ukumbini kila kitu nini, kesi ikafanyika, na kwa sababu huyu dada alijipresenti tofauti, hii ndoa inakuwa ni kama haikuwepo, yale yalikuwa ni maigizo. Juu ya hayo anapaswa kulipa gharama zote kwa huyo bwana. Yote haya yamefika hapa kwa sababu gani? Kutokuridhika. Maana yake nini? Dada huyo in principle hakuwa na furaha jinsi Mungu alivyomfanya.
Mwambie jirani yako, uwe na furaha jinsi Mungu alivyokufanya bwana. Hey. Na ukiwa na furaha hiyo asilia, freely, safiri nayo, peleka furaha hiyo kwa wengine. Yaani hivi ulivyo kwa namna yako unafaa katika dunia ambayo mapana yake hata hujawahi kufikiri. You thought yourself. Sasa hilo, ndugu zangu, tulipokuwa tunaongea habari ya utendaji kazi mzuri, jinsi unavyoweza kuwa chanzo cha furaha, nilisema kwamba tutarudi baadaye, tutaongea hilo kiundani zaidi. Na nilitangulia kusema kwamba kazi ya Mungu ilimpa furaha kwanza Mungu mwenyewe, na ndiyo sababu viumbe atakaowakabidhi kazi yake nao watakuwa na furaha, watafurahia uumbaji wa Mungu ambao uliwajumuisha wao wenyewe, binadamu wa kwanza. Sasa katika kuanza mjadala huu ambao unahusu utendaji kazi katika namna inayotupa furaha na kufikiri namna ambavyo kazi yetu itakuwa na manufaa, tutajifunza ABCs za kuenenda katika kutenda kazi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na kwa habari hiyo tuvumilie kidogo,